Sababu tuna matukio mawili makubwa, tunaadhimisha mwaka mmoja wa ZamaradiTV, lakini pia kuzindua na reality show ya Gigy Money. Tuanze kwenye mwaka mmoja wa ZamaradiTV, tukitamani kufahamu labda changamoto, njia, mapambano ambayo umepambana nayo mpaka sasa hivi tumeweza kusimama na tunaadhimisha mwaka mmoja.
Changamoto zipo kwenye kila kitu, yani changamoto hazikwepeki kwenye kila jambo unalolifanya, liwe kubwa dogo, changamoto zipo. Ni ngumu kusema nini na nini, lakini ni vitu ambavyo vipo, lakini wanasema maji ukiwavulia nguo huna budi kuyaoga. Kwa hiyo tunapigana nazo, tunasonga, kwa sababu tunachokiangalia ni kule ambapo tunakwenda, sio tulipotoka. Kwa hiyo tunakwenda wapi? Focus ni huko. Yeah.
Leo pia tunazindua reality show ya Gigy Money, na hii sio reality show ya kwanza katika kumbukumbu zangu, hii ni reality show ya 4. Labda kitu gani ambacho umeona ukaona bora Tanzania tunahitaji vitu kama hivi ambavyo watu vimekuwa vikiwavutia, wanaona uhalisia wa maisha, lakini pia kwa nini Gigy leo tunamzindua rasmi?
Kwanza kabisa we are entertainment and lifestyle. Channel yetu sisi imebase kwenye entertainment and lifestyle. Na nimeamua kubase huko kwa sababu nimeona kuna gap kubwa sana ambalo lipo kwenye tasnia. Kuna vitu vingi vinafanywa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo havifanywi Tanzania, lakini pia tuna watu ambao wangeweza kufanya hivyo vitu kwa maana ya characters. Nimeamua kubase sana kwenye reality shows kwa sababu ni kitu ambacho kimekosekana kwa muda mrefu sana Tanzania. We have so many celebrities, tuna watu ambao wanafuatiliwa sana, kuna watu ambao wanafanya mambo mengi sana mazuri na mengi ambayo yanaweza kugusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikaona kwa nini sije kwenye mlengo huo? Na kwa kuliona hilo, ukiona tangu tumeanza reality shows, of course ziliwahi kuwepo nyuma, lakini zilifanyika zikaachwa. Kwenye channel yangu nilivyoamua, I mean channel yetu, nikaona kwa nini tusije na kitu cha namna hii ambacho ni kuweza kuwapa watu kile kitu ambacho walikuwa wanakikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunachokuwa tunakifanya, tunakuwa tuna season tofauti tofauti. Tumeanza na Behind the Gram, tukaja kikao cha wajawazito, ambao kikao cha wajawazito mtu anaweza akahisi imeisha, lakini kikao cha wajawazito itakuwa seasonal kwa yule celebrity ambaye ana ujauzito, lakini unaona kabisa kwamba maisha yake watu wengi wanatamani kumuona, basi tunakuwa tunadeal naye. Na mtu ambaye alitufungulia dimba alikuwa ni Gladness Kifaluka. Lakini ukiachana kikao cha wajawazito, Behind the Gram ya Kajala na Paula ni watu ambao ndio walitufungulia dimba, ambao wameenda, season yao imeisha, tumemuingiza Diva in Sheikh ambao bado tunaendelea nao. Lakini nikaona sasa tuende kwenye upande mwingine, nikamwangalia Gigy Money kama mmoja wa reality stars wakubwa bila kuwa kwenye reality show. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Na leo kuna surprise nyingine kubwa ambayo watu hawaifahamu kuhusiana na Gigy Money, tutaiona mbali na reality show. So nikamwona Gigy ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Nikaamua kwa nini tusikae na Gigy tukafanya jambo ambalo ni kubwa lakini likawa ndani na hicho kitu ambacho mtakiona ndani. So tumeamua kwenda tu kwenye upande huu ili kuweza kuwapa Watanzania kile ambacho wamekikosa kwa muda mrefu.
Sawa. Sitaki nikuchoshe sana kwa sababu mengi naamini tutayaona ndani. Labda tumalizie na chochote ama kidogo tumegee ambao wanaangalia live sasa hivi waendelee kubaki huko ndani leo.
Women business, na kiukweli kabisa tunafanya haya yote, lengo ni kufanikiwa na kuwapa watu kile ambacho wamekuwa wakikimiss kwa muda mrefu sana. So kwa siku hii ya leo na waomba waendelee kukaa kwenye runinga zao. Vitu ambavyo vinafanyika ni vikubwa. Reality show ya Gigy ni moja kati ya reality shows ambazo naweza nikasema ni kubwa Tanzania, kwa sababu ameenda kwenye maisha ambayo labda kwa star mwingine angeogopa yasionekane mbele ya kamera, lakini yeye ameamua kujitoa kwa sababu ambazo ameamua.
Sawa. Tusogee hapa ili wakuone jinsi ambavyo umependeza, wazingatie pamoja na kiatu. Madam, naomba leo ni siku yetu, tuone na kiatu. Basi tupite hivi twende ndani.
Thank you so much.
Tuendelee kusubiria.
Mimi napita hivi au napita hivi?
Unapita hivi eh? Unapita na choice huku ama huku. Kwa hiyo wewe uta choice unataka kupita wapi?
Naomba nipite hivi.
Basi sawa, pita hivi.
Thank you.
Okay. Ni Madam CEO kutoka ZamaradiTV, anaitwa Zamaradi Mketema, live kabisa kutokea hapa Hayati Hotel ambapo rasmi tunasherehekea mwaka mmoja wa ZamaradiTV, lakini pia